Zanzibar uchumi wetu unategemea sana kazi itakayofanywa na ofisi zetu za balozi.
Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ameyasema hayo Ikulu jijini Zanzibar wakati alipokutana na uongozi wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ukiongozwa na waziri wake Balozi Liberata Mulamula. Katika maelezo yake, Rais Dr. Mwinyi amesema uchumi wa Zanzibar unategemea sana kazi zitakazofanywa na mabalozi wanayoiwakilisha Tanzania nje ya nchi, hasa ikizingatiwa kwamba Zanzibar ina bidhaa nyingi za kuuza nje ya nchi zikiwemo viungo. Hivyo Rais Dr. Mwinyi akasisitiza haja kwa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kuimarisha sera ya diplomasia ya uchumi ili iweze kuleta tija zaidi, hasa kwa upande wa Zanzibar kwa azma ya kuweza kupata soko kwa bidhaa zake inazozalisha. Akielezea suala zima la diaspora, Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi amesisitiza haja ya wanadiaspora kuangaliwa uwezekano wa kuanza kupewa baadhi ya haki za raia za nchini mwao ili waweze kufanya shughuli mbalimbali za maendeleo zikiwemo zile za uwekezaji, huku hatua nyingine zikiendelea kufanyiwa kazi. Sambamba na hayo, Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ameueleza uongozi huo mwelekeo na sera ya Zanzibar katika kujikita na uchumi wa buluu ambayo ni kutokana na mazingira ya Zanzibar yaliyozungukwa na bahari. Mapema, Balozi Liberata Mulamula amemweleza Rais Dr. Mwinyi azma ya uongozi wa wizara hiyo kujitambulisha kwake sambamba na kuja kumpongeza kwa kuchaguliwa kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kishindo. Aidha, Balozi Mulamula ametumia fursa hiyo kumpongeza Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa uamuzi wa kuunda serikali ya umoja wa kitaifa ambayo imeleta mafanikio makubwa na imekuwa msaada mkubwa kwa wizara yake katika kutekeleza majukumu yao. Balozi Mulamula amesema kumekuwepo na maridhiano ya kisiasa Zanzibar ambapo kumeweza kuwavutia watu wengi ambao wameonyesha nia ya kuja kufanya kazi Zanzibar. Sambamba na hayo, Balozi Mulamula amempongeza Rais Dr. Mwinyi kwa teuzi zake anazozifanya na alizozifanya ambazo zimekuwa zikizingatia jinsia. Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.